Zaidi ya watoto 500 kila mwaka hugunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani nchini Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa takwimu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tanzania imekuwa mwenyeji wa semina maalum ya mafunzo juu ya ugonjwa wa saratani iliyohusisha mataifa mbalimbali. Mafunzo haya ya siku 4 yanayodhaminiwa na shirika la World Child Cancer la nchini Uingereza yamelenga kufundisha wauguzi ambao ni kiungo muhimu katika sekta ya afya juu ya namna ya kuwatunza na kuwahudumia watoto wanaoishi na changamoto ya ugonjwa wa saratani. Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, ameeleza umuhimu wa mafunzo haya kwa wauguzi.
Kwa haya yanafanyika kwa mara ya kwanza nchini kwetu, na kama mlivyoona hayahusishi Tanzania tu, yanahusisha wauguzi kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Ethiopia. Wao wanapewa mafunzo na wao wanachukua mafunzo kuwafundisha wengine. Saratani zipo za watoto na inaitwa pediatric oncology, na pale tuna kitengo kikubwa kabisa Muhimbili, tuna vitanda zaidi ya 30 pale. Na duniani kwa ujumla kila mwaka kuna kesi karibu 400,000 mpya za saratani zinagundulika. Kwa hiyo kozi kama hii ni muhimu kwa sababu mtoto mwenye saratani au kijana, na nazungumzia hapa miaka 14, 15 kushuka chini, huduma zao ziko tofauti kama mgonjwa akija na homa. Kwa hiyo ni mafundisho jinsi ya dawa zinavyofanya kazi, mafundisho jinsi ya kuwahudumia huduma kama wauguzi ambao na wao wanayatoa haya kwa wauguzi wenzao pamoja na wazazi au wale wanaowashughulikia watoto.
Aidha, Profesa Janabi ameishukuru serikali kwa mchango wake juu ya matibabu ya saratani sambamba na kuiasa jamii kuzingatia mtindo mzuri wa maisha ili kujiepusha na uwepo wa visa vipya vya saratani.
Dawa za saratani ni bei kubwa, vipimo vya saratani ni bei kubwa, unaongelea mamilioni hapa. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wana uwezo bado gharama ni kubwa, lakini kwa msaada wa serikali kusupplement baadhi ya dawa imesaidia kiasi kikubwa. Kinachosikitisha kwamba hizi saratani zingine zinakingika na zingine ni ukiweza kuwahi kumleta mtoto mapema hospitali na zenyewe matibabu yake yanaweza kufanyika mapema na isilete athari zile tunazoziona. Na alisisitiza alosema Mheshimiwa Waziri Ummy, nafikiri ilikuwa mwezi wa pili kama sikosei, alizungumzia kuhusu chakula, uzito kuwa mkubwa, na kubwa tu hapa leo sitaki kulizungumzia kwa kirefu sana, lakini vitu vya kuangalia sana wazazi na ujumla sisi wengine wote ni wanga na sukari.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa huduma za kitabibu za uuguzi na ukunga, Mr. Paul Magesa, kwa niaba ya Wizara ya Afya ameeleza nia ya serikali na jitihada katika kupambana na saratani.
Kama wizara tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunalishughulikia tatizo na hususan kulimaliza tatizo, kwa sababu sasa hivi nguvu za serikali ni kuelekeza kwenye kuzuia zaidi badala ya kutibu. Kwa hiyo ukiangalia serikali ya mama yetu Mama Samia imewekeza sana kwenye miundombinu nchi nzima. Tumejenga mahospitali mengi ya mikoa, hospitali zote za mikoa tumeziwezesha kwenye miundombinu. Na kwenye hili swala la kansa, kansa kwa ujumla wake, sio kwa watoto peke yao. Kuna hospitali yetu ya Ocean Road, kuna Muhimbili hospitali ya taifa, na sasa hivi kuna hospitali ya Bugando pia imeanzisha huduma hizi, na utaangalia sasa hivi na hospitali ya Benjamin Mkapa pia inaanzisha tena huduma hizi. Kwa hiyo ni kwamba tunazidi kupanua wigo wa upatikanaji wa hizi huduma nchini. Awali tulikuwa hatuna wauguzi ambao wanafundishwa kuwahudumia wagonjwa wenye kansa, pamoja na kwamba tulikuwa na hospitali ya kansa. Lakini kwa hivi sasa mafunzo hayo yapo kwenye ngazi ya degree, lakini vile vile kwenye ngazi ya shahada ya pili, yani masters, wapo wanafunzi wanasomea, japo bado wachache, lakini tunazidi kuhamasisha kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinawaruhusu na kuwapeleka wauguzi wengi zaidi kwenda kusomea mafunzo haya ili baadaye waweze kuhitimu na kurudi kwenye vituo vyao vya kazi kuwahudumia Watanzania.
Miongoni mwa washiriki kutoka nje ya Tanzania ni Beatrice Amadi ambaye yeye ni muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa ya Kenyatta nchini Kenya. Ameeleza changamoto mbalimbali zinazowakumba watoto wanaokabiliwa na ugonjwa wa saratani.
Kuna cancers nyingi sana za watoto and I think hii training ni step njema kwa upande wa kupatia nurses the skills ndipo waweze kuhandle watoto wa cancer. Hawa watoto wanaweza ishi. Inategemea tu how we are equipped, yani vile tuko kuwasaidia ili waweze kuishi, because kuna one thing kupeana zile dawa tunapeana za chemotherapy na kuna another thing to make the children live, kuwafanya ili waweze kuishi. Na hii itategemea na skills zile nurse ako equipped nazo, kufahamu kwamba mtoto akishapewa hii dawa ya kansa, how am I supposed to handle the child? Because huo ndio wakati watoto wengi tunawapoteza. Na tukipata the skills of how we are supposed to kuwa handle, utakuta kwamba watoto wetu watasurvive. Another challenge we have is about ni diagnostics. Unakuta kwamba communities zetu hazifahamu sana kuhusu cancer in children. In fact, rarely watu hufikiria watoto wanapata cancer. Hata sisi wenyewe wauguzi, wafanyikazi, maybe katika the low level institutions, unakuta kwamba watoto wanakuja kwetu mara mingi with the same complaints, but rarely do even the health personnel wanaweza kupick, waweze kujua kwamba huyu mtoto could be having signs of cancer. But so by the time watoto wanatufikia kweli kuona mtoto ako na cancer, unakuta imekuwa ime advance sana na inakuwa vigumu kuwatibu. So unakuta mtoto can go down very fast compared to an adult. But also with good intervention, ukiingilia matibabu kwa haraka, unakuta pia mtoto anaweza improve kwa haraka kuliko mtu mzima, because organs zake ziko young and active, unakuta pia mtoto anaweza improve kwa haraka.
Elianeti Kiteni ni mratibu wa mafunzo haya kwa upande wa Tanzania. Anaeleza sababu zilizofanya kuwepo kwa mafunzo haya kwa wauguzi.
Katika mfumo mzima wa kutoa huduma kwa afya, wauguzi wana sehemu kubwa sana ya kuweza kuhudumia watoto, kutoa huduma kwa wagonjwa, na ndio maana tumeelekeza kabisa kujengea uwezo wa wauguzi, kwa sababu mgonjwa anapofika hospitali, mtu wa kwanza anayeanza kuhudumiwa naye ni muuguzi. Hata atakaporuhusiwa akirudi nyumbani, kwa wale ambao labda wameruhusiwa kwa ajili ya matibabu shufaa, yani palliative, wanaishia kwenye mikono ya wauguzi. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba ni muhimu kuwa na mafunzo haya ya kuweza kuwajengea.
Hii ni mara ya 4 kwa mafunzo haya kufanyika na ni mara ya kwanza kufanyika nchini Tanzania, ambapo pia washiriki watapata nafasi ya kutembelea Hospitali ya Taifa Muhimbili, jengo la watoto, kitengo maalum kinachohudumia watoto wenye saratani, pamoja na taasisi ya tiba ya saratani Ocean Road.